Of dedication. Now, staying in the county of Nyeri, drama ensued at a funeral ceremony at Mairo-ini village in Othaya, Nyeri County, when the family was stopped from burying their mother following a court order filed by one of their kin. The situation degenerated into chaos after the family of Njeri Kiguta met a police blockade a few meters from their homestead, preventing them from proceeding with their burial. The children of the deceased children attacked the deceased brother-in-law for blocking them from burying their mother in what they termed as a scheme to disinherit them.
Baba yangu mkubwa nimesema aliaga dunia akaacha wake wawili, aliaga mwaka wa 21 akaacha wake wawili, mke mmoja nimesema ako pande ya Nyahururu, huyo mwingine alikuwa anaishi hapa. Lakini baada ya baba yangu mkubwa kukufa, shosho alibaki hapa, lakini shosho yangu ni mzee sana kwa sababu kuna zaidi ya miaka 100. She is about 110 years. Sasa mzee wangu yule amenizaa mimi mwenyewe alitumia njia za mkato akawaendea hao wake wawili wa baba yangu mkubwa, akawanyang'anya shamba yote. Alienda akaoa Gachungwa mwingine, hako Gachungwa kalipozaa mtoto akiwa na miezi 6, walitumia njia za mkato wakaenda kwa mashamba, sijui walitumia nani na nani. Sasa hii shamba yote ikagawiwa huyo mtoto. Mtoto wa miaka akiwa na miezi 6, hata alikuwa akipelekwa huko kwa maofisa za mashamba, alikuwa anashikishwa kidole ndio apige alama zake zionekane.
Ni kweli, si uongo. Hiyo ni hakuwa na asisita, lakini hakuwa anamaliza mwaka. Hii ni mtego yafanya asikwe hapa, ndio nyumaye wapate njia ya kufanya nini. Lakini mimi sisemi hata siko hapa, mimi ni msimamizi ya hii mtoto, lakini si mimi nimpatia yeye shamba, alipatiwa na nyanya yake. Nikiwa mimi ndio nasimamia yeye na najua hapa iko makosa, sababu gani nikose kupima hii makosa?
Nikamuuliza kama wenyewe wamejua hiyo order it is in force, na wakaniambia ni kweli. Sasa ile mtu walienda huko akaweka hiyo kesi ya kusimamisha, si ati hiyo maneno ilisikizwa.